Penda ulinipenda, usiponipenda ni basi.
Mmelishindwa mchana kwa taa ya Mungu, mtaniweza usiku kwa taa ya mzungu. Labda mimi sio mimi zuu. Litarudi.
Shoga. Mbona hoe hai kama paka aliyemezwa na mfupa akakabwa shingoni huku asubuhi asubuhi makelele kwa sababu?
Kaka bwana mfupa eh? Litarudi nimesema.
Lini nitakalorudi?
Jiko langu sio la bati lile, wala sio la udongo, la chuma. Litarudi.
Hiyo itakuwa lishapimwa. Na hiyo habari.
Lishapimwa eh? Na mtapima vingi sana mwaka huu.
Pole. Baki asubuhi asubuhi kitu gani? Na wewe ndio kununua vyuma.
Limepimwa. Sikujua na shoga yangu ni mbea kiasi hicho.
Nilichoongea kipi cha uongo au kitu gani cha ajabu nilichozungumza?
Kwa kosa lako ulijui, si ndio? Kwa hiyo ulimdhania yeye ndiye, kumbe siye. Hivi nadhani mume wangu ni mtu wa kupima vitu vibovu kama vile? Usilolijua ni sana usiku wa giza. Leo tupo hapa, hujui kesho tutakuwa wapi. Umenikuta leo kwenye mudi nzuri. La sivyo ambacho ningekufanya ungejuta katika maisha yako. What? Shit, nimechoka kuishi humu ndani. Ah. Fucking shit. Ah.
Sasa kama unaona nyumba mbaya si uhame. Sasa umekukamata si chapati iliyokosa mafuta. Nini no? Nyinyi ndio wezi wenyewe, nyinyi ndio wezi. Tunaonekana sisi wezi, kumbe wezi wenyewe. Mnabeba mavyuma, mnaenda kuuza majiko watu, mnauza kila siku, mnakula nyama. Sisi tunakula mikunungu tu kila siku, kwenda wazimu wakubwa nyinyi.
Blaza Mitulinga. Blaza Mitulinga. Nilikuwa naomba ile jelo niliyouza makopo asubuhi pale niende kapata hata nyigu tu, maana njaa inauma kishezi yani. Mahela muda ule ulichukua yote kabisa. Sina hata 100 hapa. Yaani sina hata bamba yani. Naomba saidia hata jelo tu niende kapiga hata nyigu kwa nani hapa. Bado hajafunga.
Hivi wewe dogo unajikuta nani? Yaani kwenye huu utawala wewe unajikuta nani? Yaani unaingia hapa unapiga piga kelele, oh sijui nini. We ni nani? Yaani kwenye huu utawala we ni nani? Umewahi kutoa hata kodi humu ndani? Mpaka serikali inanifahamu toka mwaka 2012 nalipa kodi hapa mimi. Hivi dogo unajikuta nani? Eh? Yaani unakuja hapa unajidai mtawala sasa eh? Humu ndani mimi ndo najulikana kwenye serikali. Haitoshi unakuja kunidai jelo. Hivi unaniona mimi Yusufu baba wa imani? Unaniona Yesu? Nafanana na Yesu ukiniangalia. Hebu niangalie kwanza.
Ila njaa Mitulinga.
Eh? Njaa kitu gani wewe? Njaa kitu gani? Unanielewa vizuri? Kwenye huu utawala hakuna mtu kama Mitulinga. Mitulinga ndo kila kitu hapa. Hebu potea huko. Hakuna cha jelo wala nini, mimi sio Yesu. Sheni. Na nyelazeni vichwa huko.
Mume wangu. Mbona nakuita hata uitiki?
Sasa kuna mambo unafuatilia. Wewe si unajua mwenyewe mambo yangu yalivyo.
Au una mwanamke mwingine unafikiria?
Ah, mna kitu kama hicho. Mambo tunayafuatilia fuatilia. Wewe si unajua kazi zetu zile. Hao madogo wameshaniletea mzigo, amenipigia simu.
Haya, it's okay. Mwanaume nyumba jana alikuja anataka kodi yake.
Sawa, nitampigia simu. Nitaongea naye.
Basi sawa. Okay.
Ehe, bwana nimekuona. Hivi uko unako
Yaani bora huyo jogoo tungemchinja tumle nyama kuliko atuikie asubuhi, mchana na jioni. Nasema hivi, nenda ukirudi huje kunikuta humu ndani. Nimechoka, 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 nimechoka mume wangu.
Acha mimi niende kazini bwana.
Ah, wapi?
Dada. Wadada. Samani.
Wewe ni chizi nini? Alafu nyinyi ndo wezi wenyewe nyinyi eh? Sasa kama hujui mimi ndo kibaka, tena kibaka mzoefu. Upo.
Dada, mimi sio mwizi. Ninatafuta, ni njaa tu ya tumbo. Na sio kila mtu unayemwona jalalani hapa anatafuta. Ni maisha tu, ni mfumo tu.
Kwa kama njaa mimi mamako.
Okay, sawa. Ulikuwa umedondosha mzigo wako. Ila dada, mfumo ni mfumo tu. Na mkeka una uvungu, ndio maana wewe kuweka miguu juu. Umenidharau sana, umenitukana sana. Laiti mimi ningekuwa mwizi au kibaka, hiyo pochi na pesa, nisingekuwa na haja ya kwenda kukaa hapa. Ila yote ni maisha tu. Usimdharau mtu usiyemjua.
Ndio. Ah, okay, haina shida. Ah, Bwana Samuel. Vipi?
Ase bwana.
Karibu sana ise.
Asante.
Karibu sana. Muda mrefu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Ah, si unajua tena harakati zetu ndugu yangu.
Ndio.
Ah, kwanza hongera ndugu yangu.
Ah, asante ndugu yangu.
Eh, bwana unajua kijana ukiwa namna hii unakuwa kidogo umepiga hatua fulani hivi.
Unajua ndio. Ya kwa sisi vijana tunaojitafuta kwa hatua kama hii tunapenda sana kumshukuru Mungu maana tunapitia mengi sana hapa katikati.
Ndio. Kweli kabisa.
I say, uko wapi wewe siku hizi?
Nipo bwana, unajua sisi tena sisi tulikuwa pale tuna sehemu tulikuwa tunafanya biashara ndogo ndogo hizi tukatolewa pale, lakini Mungu si asmani, tupo maeneo fulani hivi.
Ndio.
Inshallah namshukuru Mungu.
Ah. I say ni muda mrefu sana Bwana Samueli.
Ndio.
Ndio, karibu I say.
Sasa mimi bwana ni sio muongeaji sana. Unavyoniona mimi hapa wewe nimekuja hapa.
Ndio.
Kuna kitu kinanitatiza sana kwenye kichwa changu. Yaani ndio nafanya kazi pale mashine tatu. Kumekuwa kuna ongezeko la watoto mitaani ndugu yangu, machokola wako pale.
Machokolao watoto wanahitaji mahitaji maalum.
Ya.
Ah. Unajua watoto wanahitaji sana msaada. Wale watoto wana future. Wale watoto wanahitaji kufikishiwa ndoto zao. Wale watoto wanatamani sana kuwa kama wewe ulivyo. Sasa Bwana Samueli, nini kifanyike?
Ndugu yangu, mimi na kazi hizi wapi na wapi? Ndio maana nimekuletea wewe unahusika na masuala haya.
Kwanza Samueli, ni kutoe hofu. Of course haya maswala yamekuwa ni kisiri na kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la watoto wa mitaani. Nashindwa kuelewa kwamba ni wasingo mama ndo wamekuwa nini, yani sielewi shida ni nini. Bwana Samueli, leo ni weekend, niko nyumbani, nahitaji kupumzika.
Ndio.
Ni siku sio rasmi, lakini kwa sababu umenidokeza na limefika sehemu sahihi, naamini uje ofisini tutalizungumza.
Yes. Sasa ofisi yako mimi ndugu yangu naijua wapi ndugu yangu?
Usijali, nitakutumia location map WhatsApp. Utafika tu, sio pa kupotea pale.
Ah, basi shukrani.
Ndio.
Ah, si ndugu yangu.
Ehe.
Mimi bwana, mimi kama kaida yangu, sisi ni walaoi, sio unajua walaoi.
Ya.
Hatuwezi tukaingia mgeni karibu Mwenyeji wapone.
Wewe na Samueli, sema tutaongea, nitakutumia tu, usijali.
Ah, ndugu yangu unaniachaje bwana? Unaniachaje kwa sababu yule?
Usijali. Wewe ukifika sehemu panaporesha niambie, mimi nitakutumia. Sawa?
Ah, basi sawa.
Haina shida Bwana Samueli, nimefurahishwa sana na ujio wako.
Nashukuru sana ndugu yangu. Maana uoe sasa. Maana nikifika hapa nakuta shemeji tunakunywa hata kijuisi na nini.
Usijali bla zangu, mimi nitaoa. Wewe vipi tare?
Ah, nasubiri nini? Sisi tutachapa tu sasa hizi.
Ehe. Ah.
Hichi ndio tunaongezeka sasa.
Sasa niwaelekeze madogo.
Ndio.
Katika vitu mnafeli,
Ndio.
ninapowaambia mfanye vitu vilivyonyoka alafu mnaenda tofauti. Nilikuwaga na majembe.
Ndio.
Nilikuwa na huyo dogo anaitwa Epi. Na hako kadogo kengine hako ndo kajanja kabisa kanaitwa Ana. Huyo dogo hakuwa makolo kama nyinyi.
Hatufeli, hatufeli bigi, mbona tunakukubali?
Unakumbuka mwaka fulani kuna benki ilitekwaga?
Ndio.
Chuma hapa.
Ah, tunakubali sana bigi wetu.
Umeona? Kwa hiyo gwala.
Bwana niaje? Sawa. Ujambo?
Napingwa. Jamani, lakini mwenzenu leo mimi nimechoka kinoma yani. Katika pita pita zangu huko. Toka asubuhi mwanangu hadi saa hizi nimepata jero tu, alafu nimechoka kinoma yani. Alafu
Hiyo kawaida, hiyo kawaida.
Sasa ngoja nikupa niwape mchongo. Si mtaa mchongo? Nimepita ile dampo la pale kati pale, sawa? Sasa akapita demu moja hivi, anarusha rusha tu kiuno tu hivi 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 hivi. Sasa kadondosha pochi.
Hayo ndio maneno. Yaani kwenye mambo ambayo unafanya. Hebu kaa chini uzungumze vizuri.
Tulia, tulia, tulia. Tulia. Picha kabla halijaanza. Picha kabla halijaanza. Nikachomwa na mwiba.
Mambo ya miba kawaida. Tushachomwa na mambo mengi sana.
Damu zimenitoka kinoma yani, sema basi.
Leo umeongea.
Na mnanijua kabisa ulokole wangu. Kwa mimi sivuti sigara, sinywi pombe wala sipendelei vitu vyote.
Kutumia hata mia.
Hata mia. Si nikamrudishia ile demu nani ile pochi yake ile. Alikuwa anasikitika kinoma yani.
Unaona?
Braza Mitulinga ashazoea huyo.
Katika vitu.
Ashazoea. Pigo za shamba
vitu ambavyo umefanya vya kijinga. Chokolaa wa kwanza kurudisha hela. Kwa ukajikuta Yesu, si ndio?
Mitulinga,
Yaani, kila siku ambazo mimi huwaga simwachi mtu salama ni kwenye swala la hela. Ukajikuta Yesu.
Hamna Mitulinga.
Yusufu baba wa imani.
Mitulinga.
Mtume Muhammad, si ndio? Sikuwahi kumwacha salama mtu kwenye hela hata siku hii, hata siku moja. Nitakuja nikuue. Unarudisha hela. Wadogo. Tulia hapo. Yaani yoyote atakaye kuja kufanya upumbavu kama huu, wallahi nitakuja kuwakili. Hivi umenichukuliaje mdogo wangu?
Sawa. Nenda kuchukua, nenda
Karudi. Kachukue hela. Nasikia? Yoyote atakaye kuja kufanya upumbavu kama huu, nitakuja kuwaua. Yaani tunalalamika tunagawana nyigu kwa shilingi 500. Anarudisha pochi la hela. Chokolaa aina gani?
Yaani shoga yangu, najua kwa nini nimekaa hapa, yani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani najua hadi kwa nini nimeolewa yani.
Nilikwambia usikimbilie ndio ukakimbilia. Sasa unalalamika, unalalamika nini? Ulikimbilia mwenyewe ndio uzoee, vumilia.
Shida mtu mwenyewe ni Mpemba, unajua Pemba alivyo. Kwa maaba. Niache mimi afu usiniambie.
Ndio yenyewe imegeuka kuwa ndoano. Sasa unalalamika nini kama ulikimbilia mwenyewe bado unasema Mpemba Mpemba. Si unampenda, endelea kukaa hapo hapo.
Shida sio, yani shida sio mume wangu, shida ni hii nyumba makelele.
Si nilikwambia tu tukakae kule chini ukagoma. Umesema unataka kukaa nyumba nzuri. Bora ungekaa nyumba ile mbaya, uhuru wote. Unakuja kukaa kwenye nyumba za matajiri hizi.
Sasa nyumba gani haina hata maji? Si bora hapa.
Kwani maji kisimani hamna?
Unataka kimbia kitu gani sasa? Kwanza mtulie, yaani nina ubuyu wa moto ule unatoa moshi. Hivi.
Tukuja kutu watu na pressure bwana.
Pressure kitu gani? Mtoto mdogo na pressure wapi na wapi? Wa ubuyu, yaani wa moto. Sasa mkae na mkae mtulie, dawa ingie. Nimekaa zangu nyumbani najisikiliza mambo ya music, sio unajua? Nashangaa mlango ngongo ngongo. Ngongo.
Mwizi wewe.
Tulia, usio na haraka. Sio mwizi. Si nikajua danga mwenzangu. Sio mambo ya madanga. Nikajua danga leo nipate danga jipya limenifuata mpaka nyumbani za elementary. Kufungua mlango nakuta huyo shoga yenu.
Nani wewe?
Huyo anajiita Zuu.
Zuu.
Pole kama yani kama kalamba ndimu. Jamani shoga yangu naomba nisaidie chumvi.
Anaomba chumvi.
Chumvi nikamwambia chumvi. Kwanza nikamsema chumvi. Chumvi. Kama chumvi ya nini? Kidogo tu nijazie kwenye nyama, nimeonja chumvi mwenzako haijakolea, kaona hapo nikakoleza. Mimi mwenyewe nikamtizama, nikaingia ndani, chota chumvi kwenye kijiko nikampa. Asante shoga yangu, nikamwambia haya.
Afu ulikosea, usingempa.
Sio kukosea.
Usingempa, si anajitia na hela yule, usingempa.
Sio wewe hujaelewa, sio kujitia na hela.
Usingempa bana.
Yaani sasa tunataka sisi wa hapa, yeye yuko hapa basi. Unajua kuna watu wengine wanapenda
Shoga yangu anakuja badilisha story.
Wewe sasa nilipofika pale nikakuta mtu kaeka muziki. Yaani kwanza kusikia nimesikia ya, nikasema wewe mwenyewe.
Akapenda Alikiba sasa.
Salama. Kulikoni tena mwenzetu?
Umekuja.
Acheni. Yalonikuta huko mie leo. Dazumie. Leo sijui ningefanya chapati, sijui supu ya mbuzi, hata sielewi.
Nataka kugonga na gari au pikipiki. Maana kutembea kwako kama umeza miguu yako.
Bora hata ningegongwa na hilo gari.
Nini sasa?
Katika pita pita zangu, hai hai naenda kwenye vikoba. Wacha niangushe pochi ya hela.
We.
Sio ungekuja kubeba vitu vyote humu ndani mimi leo sijui sura yangu hii ningeweka wapi.
Jamani.
Kitu kimejaa, afu kaangusha.
Why? Pole.
Kwa hiyo hujaiona?
Naenda na haraka zangu nasikia dada dada. Nimechanganyikiwa, nimechelewa huko. Kugeuka nyuma na kutana na chokola nakwambia. Niwache nianze kumporomoshia matusi.
Ehe.
Na mnavyonijua dazumie.
Unavyojifanyaga mwenyewe nunda mwenyewe.
Unamtukana.
Kumbe maskini ya Mungu alikuwa anataka nirudishie pochi yangu.
Huyo chokolani wa kike wa kiume?
Wa kiume.
We, atakuwa alikuwa bonge la handsome.
Handsome wapi? Shaona wapi chokola handsome?
Mama.
Sikilizeni. Hapa ndo machokola. Yaani hawa ndo wezi wenyewe. Ule mtoto anakuja kuibia. Twende. Wewe anavyoiba.
Aiba nini sasa hapa?
Niamini mimi. Niamini mimi afu muangalie yule mtoto kama hajawaibia. Tulieni mimi.
Kapotelea kule.
Huyu mtoto ndo kuibia kwa wezi.
Mimi si ndo naambia tulieni.
Wewe mtoto, emcho.
Afika zuri.
Ana uzuri gani?
Wewe kazuri au watoto jamani.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana unakaa wapi?
Mimi nakaa vichakani.
Eh?
Jalalani, Adamponi.
Yaani mimi niliwaambia sio tu wezi, hawa pia ni waongo.
Amna bana, hawezi kuwa muongo.
Sio mtaniamini lini mimi?
Anaweza kuiba.
Ana wazazi wako wako wapi?
Sijui aliko.
Eh? Hadi unaona.
Yaani mtoto nitakuchukulia fimbo kuanzia hapa mpaka hadi kwa wazazi wako.
Wewe bwana.
Niambie wazazi wako wako wapi?
Mimi sijui aliko.
Unajua wewe ni mwanamke wewe, usitukane mamba kabla hujavuka mtu. Una kizazi hapo unazaa.
Sasa mimi nitazaa chokola.
Eh?
Sasa unavyosema Ameiba nini yule?
Mdomo tena mate.
Mimi siwapendi hawa, siwapendi mimi.
Kuna wengine wapima vyuma ni wezi. Watakuwa hata wapima vyuma ni wezi.
Unasemaje?
Eh.
Umeanza.
Sio wezi wewe. Umekula?
Naokota makopo, nikishaokota makopo naenda kuuza, naenda kula nyigu.
Nyigu. Nyigu ndo nini?
Ukoko ubobo.
Jamani, mimi sitaki kuwaona watu, nawachukia kweli.
La wewe ndugu yangu wewe.
Yaani mimi leo ndo nimeamini kama hao wanaokuta makopo so wezi kabisa.
Sio kila mtu akiwa chokola akiwa mtu wa majalani ni mwizi. Wengine wana maisha magumu, mazingira magumu, wengine wamelelewa na bibi zao, unakuta maisha magumu.
Kaka Mitulinga ataenda kunipiga.
Wewe hebu njoo kwanza. Njoo wewe mtoto.
Huoni mwenzio amejitahidi amechukua mali. Wewe unashindwa nini? Haya twende huko.
Hivi Pendo, zile barua zilifika?
Abe. Ndio.
Make sure unaniandalia unaniletea hapa mezani na kazi nazo.
Aya, sawa.
Okay. Bwana mdogo.
Naam bosi.
Karibu, karibu kae.
Asante, asante.
Ndio, karibu sana.
Sawa.
Asante. Vipi?
Sawa.
Karibu sana.
Asante, asante.
Ndio.
Pole na majukumu hapa na pale.
Asante, nashukuru.
Naam, ujio wangu bwana.
Ndio.
Nimekuja nimepita pita huko mitaani. Nimeona watoto wanazagaazagaa wanahitaji
Watoto gani?
machokola, machokola.
Watoto wanaishi katika mazingira hatarishi.
Naam, wanapata shida sana huko mtaani.
Unajua, napenda sana vijana kama nyinyi.
Ndio.
Nafurahishwa sana na uwepo wenu wa vijana wachache mnaojitolea, especially watoto wanaishi mazingira magumu, mnawajali.
Ndio, ndio. Ndio.
Unajua sisi kama sekta hizi tunahusika, tuna malengo makubwa sana. Sema kwa sababu ni sekta binafsi, tunashindwa kufanya kitu kutokana na kipato, lakini tunafanya pale tunapoweza. Nimependa sana, na kuna mtu mmoja huwa anafanya naye kazi, huwa ananisaidia sana kuchukua data, kukusanya taarifa na kuniletea. Unajua sisi kama wahusika wa vitengo hivi tuna lengo kubwa sana, au tunatamani tuwafanyie mambo makubwa sana. Kwa hiyo kwa kuwa umelileta mezani, nitalifanyia kazi.
Ndio, ndio.
Pia napenda hii usiache, endelea kudodosa, endelea kuchimba chimba, maana anasema usiache mbachao kwa msala upitao.
Hakika nakuahidi nitakuwa pamoja na wewe.
Huu ni msala tayari. Naomba ukazane, yani pambania tuweze kupata hizi data ili kwamba inavyotokea hata misaada, wadau kama nyinyi mnataka mnajitokeza, inakuwa inatusaidia sana. Kwa hiyo naomba nikuondoe hofu kwa sababu umelileta sehemu husika, tutalifanyia kazi na kila jambo litakuwa sawa.
Sawa sawa.
Ya haina shida.
Nashukuru sana bosi.
Kwa hiyo kuwa na amani.
Nashukuru.
Sasa ndugu yangu, yaani nimezunguka.
Ndio.
Nimeuliza mama nani hapo na mtaa mmoja huko nimeona hapo kila nikitembea nauliza.
Bwana Samueli, mimi hapa nilikuelekeza vizuri na sikutegemea kama ungeweza kupotea.
Bwana, sasa unajua sisi vijana maisha yenyewe magumu haya.
Sio mbaya lakini vipi?
Bwana, nimefika ndugu yangu, nimefika.
Ndio, nashukuru umefika kama tulivyokuelekeza. Hapa ndo ofisini niko kwa nimekuelekeza. Sasa umekuja na jambo gani?
Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mkereketo. Yaani jambo langu kubwa ambalo naimba nalo kila siku ni hili tu la watoto mitaani.
Ndio.
Yaani limekuwa ni gumzo kila nikilala nikiamka kichwa changu kinauma, kinawaza mambo ambayo si yani hapana kwenye haki kabisa.
Unajua ili swala sasa limekuwa ni serious kwa sababu dakika 15 zilizopita kuna mjumbe ama raia ametoka ofisini kwangu kuniletea lalamiko kama hilo. Sasa sisi kama wahusika ama wakereketwa haya mambo inabidi tuyavalie njuga haya maswala. Inaonekana hili swala limekuwa ni kithiri huko mitaani.
Ndugu yangu, kama nimepita mtaa fulani hapo sio muda tu hapo. Kuna mtoto mdogo amempiga kinoma, anasema ni mwizi. Yaani amemsingizia ndugu yangu, ukimwangalia mtoto hafanani na ule wizi aliopiga.
Unajua jamii inawachukulia tofauti sana hawa vijana wanaishi katika mazingira hatarishi. Wanafikiri labda ndo wanafanya matukio ya kihalifu, uwizi, udokozi, lakini sivyo. Ila ingalikuwa kuna baadhi ya watoto, sio wengi, idadi kubwa kama walivyo wanaofanya matukio, pia hata matukio mengine wanafanya kama mgongo, kwa sababu wanajua haya mambo wapo wa kuwasingizia. Unajua mtoto akafanya tukio na huyu akafanya tukio akapewa huyu kwa sababu ya mazingira alionayo. Mimi naamini mwizi hawezi kuwa rafu, mdokozi hawezi kuwa rafu.
Hakika.
Wale watoto ni yatima, wanaishi mazingira mabaya, lakini kwa sababu nafurahishwa na support ninazozipata na watu mnapokuja katika ofisi yangu, nafurahi kwa sababu naamini ili swala linaweza tukafika sehemu. Na kama rafiki yangu, classmate wangu huko kwenye, yani inachokifanya mimi nafurahika na mtu ambaye anaguswa na ili swala. Kwa hiyo naamini tutafika sehemu, Bwana Samueli.
Kwanza nashukuru sana na pia nadhani ninaona umeongeza ofisi imekuwa kubwa na nimefika maeneo haya.
Yeah, of course.
Kwanza kikubwa ambacho nataka nikupongeze ndugu yangu, usiache.
Ndio.
Unajua vijana wengi tunarudi nyuma kutokana na kukatishwa tamaa. Tuko pamoja na nitahakikisha mimi nafanya kazi.
Ya, ni kweli. Na kama kazi yangu inavyonitaka, Nitajitahidi ili swala liweze kufika sehemu. Jitahidi ufuatilie wale vijana wanakula nini, wanalala wapi, wanapitia changamoto gani. Unajua ukiniletea changamoto zao inanipa urahisi hata kuandika proposal katika makampuni, serikali, tukaweza tukapata wadhamini, tukaweza kuwaokoa wa vijana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Haina shida.
Hapa nikuache tu na majukumu mengine. Lakini nimetoka mbali ndugu yangu, huwezi amini.
Najua.
Yaani vumbi hili. Buku tena nauli.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Ana mbali mbali kweli huko. Yaani nimetembea.
Yeah, of course, haina shida, hii itakusaidia.
Shukrani sana.
Yeah.
Asante sana.
Haina shida.
Andrew, mnafanikiwa tu wanangu.
Yeah.
Basi sawa.
Tumeanza.
Sogeza huko, sasa ndo sogeza mpaka huko vipi wewe dogo? Ah. Huu mzigo. Nawapeni jero huu mzigo.
Jamani kaka.
Toshi.
Nawapeni jero huu mzigo.
Mzigo wote huu kweli jelo kaka
Jua kali limetupiga.
Mazingira umetupiga nini?
jamani.
Afu wewe dogo kilalamishi sana, umetupiga nini?
Da kaka.
Ah, poa, chikeni hii buku hiyo. Hamtaki chukua toka nao.
Basi naomba hiyo.
Wewe mimineni huko.
Tumeshapata hela ya nyigu.
Pelekeni hapo mimine. Wewe kazi tunaona hapa hamna kazi kabisa, mzigo umekaa tu.
Sio mbaya, tunapata hata kulia nyigu.
Karibu ndugu.
Asante bwana.
Niambie.
Asante, habari bwana.
Naona kawaida.
Kama kaa.
Mambo nini?
Mungu mwema.
Au sio?
Ndio hivyo ndugu.
Ah, tupo bwana.
Harakati za semaje?
Ah, harakati wapi ndugu yangu?
Naona kazi kazi.
Ah, kazi wapi ndugu yangu? Kazi tunaziona hizo, hamna kazi.
Ndugu yangu, naona mzigo umejaa kabisa huo.
Mzigo umejaa lakini mazonge yako mengi hapo ndugu.
Eti sasa ni watu tunapima makopo hapa.
Yeah.
Ni shilingi ngapi unawalipa pale?
Ah, mwanangu huyo tunakisia tu kama kawaida. Si unajua wewe madogo. Kapani imezingua nikamwambia wewe Keni hapo tunapima. Tukamwambia utapeni jero buku tunaambia hivyo hivyo hatuna mambo.
Lakini bwana, si unajua tena hata mzani si uone. Unajua unaweza kupima na mizani.
Ah, sasa unajua mazingira yenyewe. Ndio hivyo bwana, tunakisia kisia kama hivyo. Unajua mnaambia huo mzigo huo wa jero. Ah, wanapiga makelele wao sinyana na rosto. Ukagea buku nini umemaliza nao shughuli.
Haya bwana, mimi nimepita pita nikapenda ni na mimi dogo nipate nishawishike na nikafungua na mimi ka ofisi kangu kidogo.
Hapa. Na hii biashara? Kaka, acha majaribu kaka. Hii biashara nayo inasugua sana. Ila ndio tunapambana tu.
Eti basi sawa, mimi nilikuwa napita pita bwana, msela naye anaona pale anafanya biashara.
Yeah. Basi haina. Yeah.
Ni nzuri sana hiyo.
Basi haina shida kaka.
Basi poa, tuendelee.
Poa poa.
Harakati za mtu mweusi hizo.
Ah, ah, poa poa.
Sawa sawa kaka.
Sitaki. Sitaki kaka Mitulinga, mimi sitaki.
Aise blaza.
Yeah.
Yaani bwana hata nipata hata muda kidogo wa kuongea na wewe. Yaani maisha nimechoka kinoma yani.
Ah, ndo maisha ndugu yangu. Hakuna maisha pambana, ndio maisha natafuta hivyo.
Hivi tunafanyaje sasa mambo ya maisha? Maana Mitulinga huko nyumbani huko anatunyanyasa kishenzi yani.
Mwanangu sana namjua huyo jamaa. Jamaa katili sana, namtambua sana.
Unamjua Mitulinga vizuri?
Sana sana mwanangu sana. Yule jamaa anakaba kabisa njiani.
Anatunyanyasa hata ana sura mbovu hadi kama roho yake yani.
Yule jamaa?
Hey.
Ah, mwanangu sana namjua sana.
Sema tuende kwenye point. Hivi hamna sehemu labda naweza nikapata hapa nikawa na hata napimisha pimisha, bora kupokea kuliko kutafuta ndugu yangu.
Mwanangu, ndugu yangu kuna kazi.
Da.
Hii sio kazi yenyewe, tunaungaunga tu, hakuna maisha hapa.
Basi nifanyie hata jelo basi leo ndugu yangu, niende nikale hapo nisika nani huko mbele huko.
Ndugu yangu ana jero kwanza hapa.
Baba
Sikia, wewe nenda alafu utapitia.
Baba nitadondoka huko ndugu yangu, naenda kuokota makopo kule sasa nikuletee makopo hapa.
Mambo mengi ndugu yangu.
Wewe fanya mchakato wa jelo hilo.
Kuna jero kwanza, mazingira yenyewe hamna hapa sasa hivi.
Baba. Muona sasa? Alafu mnaachaje chaje chakula hiki si wengine kwetu ndo dili hiki mwanangu.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakula hiyo.
Basi na chola nakuja hapa sasa hivi.
Basi poa, haina shida ndugu.
Poa poa.
Oya oya mwanangu mwenyewe Stefano, kama kaa nakuona mwanangu ile.
Wow, kama kaa. Sana baba. Show kali. Mzuka.
Alafu mbona kama sielewi mawazo kibao vipi?
Ah, mwanangu vibe tu mwanangu, si unajua mwanangu, yani kuna watu yani nafika stage tunazoeana yani mpaka tunaanza kuingiliana.
Ah, kuingiliana kivipi tena sijaelewa hapo.
Yaani mwanangu haiwezekani mimi hapa sawa. Mimi nimechukua kitu sawa. Mimi nimeagiza mzigo mwanangu umefika, yani ndio hivi niko najiandaa natoka nje mzigo haupo. Unaona hilo swala unalichukuliaje?
Ah.
Hivi mwanangu, yani huu mtani unajikuta mtaa gani labda kwamba yani unatutawala sisi. Mwanangu watoto wanadharau sana mwanangu.
Ishakuwa tatizo hilo. Sikia mwanangu. Hao watoto mwanangu wa mtaa huu wanajikuta wenyewe ndio ile, yani wauni, akati ni warembo tu. Ushanielewa? Mi juzi mwanangu nimeingia zangu dukani, umeona? Nikanunua kiatu 45,000 mwanangu. Nimekiacha nje, kitendo cha kutoka nje kuingia ndani, kiatu hakipo mwanangu.
45,000 mwanangu, huwezi kuamini nimeuza mpaka simu. Yani nilikuwa najiwekeza kidogo kidogo ili mimi nikachukue vizwalo mwanangu, nimeanika kwenye kamba tu kidogo mwanangu, natoka havipo.
Ah, mwanangu, watoto wa mtaa huu wanajikuta wenyewe ni mabaharia, wenyewe makontawa kivile, umeona?
Sasa ndawaonyesha kwamba Stefano ni nani kwenye mtaa, si hawanijui. Sasa wanaenda kunijua rasmi jina langu mimi ni nani. Haiwezekani mwanangu mimi nimejinyima hadi kula mwanangu, mimi nimekonda kabisa. Sawa? Nimeenda kuchukua. Dakika za mwisho wanakuja kuniletea dharau. Wanapita navyo alafu wangeniachia hata shati basi. Wangeniachia shati basi nilonunua jamani, shati langu. Wanapita navyo vyote. Yaani vita hii vita kama ni vita. Hii vita imeanza.
Ishakuwa changamoto ndugu yangu, wameshalikoroga nakwambia. Ushaona? Yaani wameshajichanganya, haiwezekani.
Shalikoroga.
Wameshalichanganya, yani nakwambia wameshayavaa.
Sasa mwanangu sikia, huu mtasa utanijua kwamba mimi ndo Stefano sasa. Yaani ndo jina langu sasa ndo inaenda kujulikana. Sio kwa hawanijui, wanaenda kujua tabia zangu.
Oya wanangu, kwa wala watu leo.
Ndio hivyo bwana, makopo yenyewe sasa hivi hayaonekani haya.
Mbona mnatuzingua ise?
Mwamba huyo hapa. Kwa hiyo jana kwenye chimbo letu la kulala kule napigwa na mitulinga nyinyi mmekausha tu au sio? Mnajikuta nyinyi manunda eh. Mimi nanyanyasika pale napigwa. Alafu nyinyi mnalalia neti zangu, nyinyi mnalalia maboksi yangu au vipi? Hii ni mifumo tu. Mfumo ni mfumo.
Oi, usinizoe sawa? Usilete mazoea.
Wewe bangi zako hizo zinakuharibu kichwa hizo. Umesikia? Alafu namtumia tumia binti hapa, atapata ujauzito alafu amtumii kinga yoyote.
Afu achana na sisi bana.
Nikatae bwana, chana mimi.
Oi, mazoea nimesema sitaki, mazoea na mimi sitaki. Afu jiheshimu.
Nyinyi mtumike tumike ovyo tu.
Pita hivi, acha mazoea na mimi hapa.
Okay. Haina shida, fresh.
Unaongea ongea ujinga tu hapa huko sababu ni tu.
Ila kwa maisha yako tu.
Shoga yangu, kwa hili joto nimechoka hatari.
Ah, wewe tunajua.
Ndio maana nimeona zangu leo nipige vyepesi.
Au sio?
Ah, joto sana. Vipi? Huyu shoga yako yupo? Shoga yako.
Kafanyaje tena?
Maana huyu naye huyu hawavumi tu lakini wamo.
Nini? Usiniambie kafanyaje?
Na mambo yanaendelea huko. Mimi sitaki kabisa.
Sasa mbona usemi? Ah, mimi nachukiaga kweli.
Tunasikia katembea na bwana wa mtu sijui huko.
Odi.
Shoga yangu, mwambie si.
Odi. Umjani odi.
Karibu.
Nishakaribia.
Karibu.
Mpaka ndani. Wewe Dazo yupo?
Dada ndo salamu hiyo.
Salamu ingekuwa kiungo cha mboga ningekuwa nishatumia sasa hizi.
Sawa.
Wewe yupo?
Hayupo.
Hayupo eh? Unamficha siku hizi.
Nimfiche amekuwa mume wangu.
Sasa sikiliza. Mwambie hivi kwamba alikuja dada Pili. Upo? Pili ndio mimi hapa. Mtaa mzima ukiulizia unanipata. Hata mtoto anayetambaa tukimuuliza dada Pili utamwambia pale. Sasa mwambie hivi kwamba hazulumiki. Upo?
Kwani kakufanyaje?
Mwambie hela zangu alizochukua arudishe.
Ah, mimi nikajua umechukuliwa bwana, kumbe umechukuliwa hela.
Nisikilize. Bwana kama vile kiungo cha pilau, mtu yoyote ukimkuta tu hapo anamchukulia. Sasa nisikilize. Mwambie nirudishie hela zangu. Pili akimbiliki. Zile cheche zinazokuloga utafikiri tuko kona ya Manzese, mwambie hivi kwamba Pili hakimbiliki. Yangu sio mengi sana, ni machache. Kama ndo umwambie Pili alikuja.
Haya dada, ujumbe umefika. Nenda.
Upo?
Usijali, ujumbe umefika, nenda.
Umefika na ufike salama.
Kwa heri.
Na zako pia uliziona. Umwambie tena kahaba sio zoeleka. Azirudishe hizo.
Nitamwambia bwana.
Ndio mwambie kahaba huyo.
Sawa.
Tangango.
Dazu, Dazu. Dazu.
Na wewe unanihitaji kwa nguvu Ameshaondoka kweli?
Kashaondoka bwana. Eh.
Hebu chukua.
Kashaondoka, si nilikwambia?
Hapa sasa kidogo.
Nayo ukome.
Acha, anapobwata hela yenyewe 15,000.
Za hapa za mida.
Mbona
Nimekutana na mdada hapo jamani. Ndio itabovu lina uafadhali. Hiyo ni feni mbovu. Hivi Mtu mwenyewe alivyo sasa tafikiri sisimizi hata kwenye mkono hajali.
Achana naye.
Ila anapolopoka lopoka kwenye shida ni.
Unajua ndani kwa drama.
Ah, kuna tatizo. Au kaja kwako. Unaona wewe? Wewe una mambo mengi.
Ah, acha hizo wana.
Wewe una mambo mengi sana wewe.
Sawa.
Alafu huyo hapo. Wacha wewe. Kama si mtenge la maji vile. Hapo kaa utulie hapo.
Alafu mimi sipendi kweli mambo yenu yani.
Mambo gani?
Kweli.
Wacha wewe.
Mimi ndo Dazu. Wewe, naona umechelewa. Wewe umechelewa, naona umechelewa, ona alivyokimbia hapa.
Anapiga ndefu. Kumbe ana wababe wake huyu.
Mimi niona leo kiwange mwepesi mwanangu. Aliruka.
Sasa kwamba mimi zako nimepiga simu hapo, si unajua?
Eh.
Chap chap.
Chap chap.
Mambo yangu.
Yaani ndani. Burudani kwa wote.
Yaani, kama ni kitu gani? Mimi sasa naona mida fulani mishale yangu tunaipata. Likija ile jamaa lenye midevu lile. Wewe mwambie tukaenda hospitali anaumwa. Sio tunaelewa.
Ila hela tunagawana.
Mimi tena ukutoa ya soda. Alafu kuna kijola nimekiona mwanangu cha adabu cha kwenda pale kwa meza. Na mwaka wote elewa huyo
Ana maneno.
Zoo.
Mwambie anakuja.
Zoo. Baadaye bwana. Una watu wako na wewe. Kila mtu njaa ina bamsa shoga yangu.
Haya. Kesho.
Fresh.
Mage, wapelekea hapo nyuma.
Chote.
Wapi?
Hicho. Leta. Tulia. Sikia wote kimya hapa.
Napita sasa.
Taratibu. Utaratibu uwepo hapa, mwenye nguvu ndo anachukua.
Mtoto vipi? Unalia nini?
Kaka nyuma chakula.
Si pole pole sana. Pole. Kwa hiyo ndo mlikuwa hapa hapa? Haya basi basi. We dada. Hebu mpe huyu mtoto chakula.
Sawa, cha shilingi ngapi?
We mpe chakula anachotaka mpe. Haya basi. Pole. Pole, futa machozi. Simama, simama. Nenda kuchukua chakula. Taratibu, taratibu, sawa. Ukitaka kingine na kuongezea, we kula. Afu we dada, hebu mletee soda huyu mtoto.
Bwana Idrisa. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana bwana.
Ndio.
Ndio.
Habari ya siku nyingi?
Safi, habari za kazi bwana.
Salama kabisa. Vipi?
Nakuona bwana.
Habari ya Dodoma?
Salama kabisa.
Hivi uko likizo ama namna gani?
Nipo likizo, nimechukua likizo kidogo. Si unajua hizi kazi zetu bwana.
Ehe.
Mambo mengi, si unajua hapa na pale.
Aisee, nimefurahishwa sana.
Nikasema kwanza ngoja nimpitie ndugu yangu Andrew hapa nimsalimie kwa sababu kidogo nilikuwa napita hapa, kuna sehemu nafika hapa mara moja.
Ehe. Haina shida, haina shida.
Nikaona nimsalimie bwana rafiki yangu.
Mimi niko hapa. Sema nini ndugu yangu?
Ndio.
Kwa sababu mimi na wewe ni jambo moja na tunafanya kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani?
Kumekuwa kuna changamoto sana ya kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la watoto wa mitaani.
Ndio.
Kwa sababu una experience na hii kazi tofauti na mimi, siko sana, nahitaji sana msaada wako.
Ndio. Wala haina shida. Kwa sababu sasa hivi nipo likizo, nipo hapa.
Ndio. Ndio.
Mambo hayo yote tutayaweka sawa.
Okay.
Kule mimi nishaweka sawa, kila kitu kipo fresh.
Na nashukuru sana mzee.
Naona tutalishughulikia kama tu nilivyofanya kule, huku kote kitakuwa sawa, usiwe na shida juu ya hilo.
Basi na imani kubwa sana kupitia wewe, na mimi kila kitu kitakuwa sawa. Basi nahitaji sana msaada wako kwa sababu hili swala limekuwa ni kithiri na linaniumiza sana.
Ndio.
Ndio.
Haina shida. Hapa nikiangalia muda kidogo, muda umeenda.
Ndio.
Kuna sehemu nilikuwa na wahi, naona tutalimaliza tu.
Haina shida. Haina shida.
Basi ngoja nikuache bwana.
Sawa. Karibu sana ndugu yangu.
Kazi njema bwana.
Haina shida.
Asante sana.
Okay.
Dasu wake huyo. Dadangu mie nakuona wanawili siku hizi tu eh. Mpemba huyo. Dadangu mie kipili na vieleni nini? Mambo shoga yangu. Za utokako ukaosha kichwa chake tayari. Maana uka huyu unaga dogo. Aya. Mimi shoga yangu hapa nimekutana na wewe shoga yangu, mimi kichwa changu ni kimoja tu. Lile deni langu shoga.
Hivi wewe mbona yaani unaongea ongea sana wewe? Eh? Unakuja nyumbani unabwata unabwata kama nyumba yako vile.
Mimi huyu Pili, mimi.
Naongea na nani hapa?
Mdomo. Unanijua dada yangu mimi nikikuonaga mimi nimeongea nini?
Unaongea sana. Namdai sijui nini na nini. Kwa hiyo umekuja pale uniaibishe univue nguo kama mimi nadaiwa na wewe.
So mimi shoga yangu ni yule shoga yako aliyekuwa amekaa pale nje, sio mimi. Unanionea, sio mimi.
15,000.
Mimi?
Ingekuwa laki au 200,000 ingekuwaje?
Hapana, unanikosea sana, sio mimi.
Hivi unadhani sikukusikia? Unadhani sikukusikia? Nini kaba sijui na nini? Mimi
Sio mimi. Ni yule shoga yako aliyekuwa amekaa pale, hata sio mimi, mnanisingizia.
muangalie kwanza sura nzito kaftari ya miogo. Hebu kwenda huko. Cheusi muangalie.
Ameondoka. Utalipa. Hiyo hela utalipa.
Ukionaje hicho kitu?
Kitu kimetoka chenyewe.
Sio manderule mnayechukuaga nyinyi yale.
So vile wanavyochukuaga madem vile.
Ndo habari zako hizo kuwatumaga wachumba kwenye vitu vya wanaume.
Mwamba hichi kitu umekinyonga, umekinyonga, umekipatia kabisa. Nipe nimalizie hicho kipisi, nipe nimalizie bwana.
Mimi nitalipua nyingine.
Nipe nimalizie, mbona unazingua hivyo?
Mimi nalipua nyingine.
Malizia. Afu unapenda kutuonea kweli, sijui ukoje.
Blaza, washa kingine hapo basi.
Oh, sitaki shobo. Yaani chicha?
Cha wote.
Cha wote.
Oh, sitaki shobo.
Cha wote mwanangu vipi?
We vipi, we tulia. Wende lulo nini?
Shamaliza.
Washa hapo. Unaona wengi, washa hapo.
Tena bora nimewakuta. Hivi nyie mnanichukuliaje mimi? Yaani mnajikuta kina nani kwenye huu mtaa?
Unamuelewa mwamba huyo? Eh?
Yaani mmekuwa ni watu wa kutuingiza sana kila kunapokucha.
Unamuelewa mwamba?
Hamnielewi. Sasa sikia, mimi sina ugomvi na nyie, nimekuja tu kuwapa onyo. Ambianeni na wao wenzenu. Mkija kuingia tena kwenye anga zangu, haiwezekani sisi tunajikusanya huko kwa ajili ya kwamba tupate vitu tutoke mnapita navyo. Sasa sikia, mimi nawaonya tu. Na sina ugomvi na nyie.
Unamuelewa?
Nahitaji tu yani kiustaarabu hiyo tabia irekebike kwa sababu na mpango mbaya sana na nyie.
Mbona anatutoa kwenye steam?
Na waombeni hiyo tabia.
Anatutoa kwenye steam kabisa, yani kama mimi kanitoa kabisa kwenye steam yani.
Na kutoaje kwenye steam wewe kama nani kwenye mtaa hivi mnanijua mimi? Au hamjaisikia jina lolote kuhusu Stefano hapa mtaani? Hamjaisikia? Hamjaisikia?
Stefano ndo nani?
Ah, ndo nani? Sasa mtanijua siku mkija kuingia kwenye anga zangu.
We. Anatuyeyusha kinoma.
Na wayeyusha. Oe.
Atoke huyo bwana. Timue. Oi, tembea babu, tembea babu, tembea babu.
Au sio? Na unajikuta muuni, si wenyewe hizo bange tumekula sana.
Wa pita hivi.
Nyie mnaigiza.
Babu pita hivi babu.
Pita hivi babu, unajua.
Au sio?
Natuvuruga unajua.
Mimi nawaonya tu. Ila sikia.
Eyo babu we.
Mkija kuingia kwenye anga zangu, baridi.
Apite hivi, apite hivi bwana, anatuzingua nini?
Katae.
Tupo himaya yetu, anatuzingua nini?
Yaani kwenye baa yangu unakuja unaleta mambo yako ya ajabu hapa.
Pita hivi wewe. Ah.
Alafu sikizee, hapa kitoka mitulinga au sio?
Ah, wapi babu, wapi babu?
Habari zenu za kukaribisha choko kama hizi sikubali wala nini.
Ah, babu wapi babu?
Sema baridi.
Leta tukate hicho kitu, tuendelee kukata kitu.
Oa.
Kitu chenyewe unakata peke yako, kizima kizima umekata peke yako.
Ndugu zangu, tumeitana hapa, swala letu ni moja, tuweze kujadili ule utaratibu tuko tumekubaliana. Bwana Idrisa, yule pale anaitwa Samueli, huyu hapa anaitwa Petro. Hawa ni timu, sisi tumekutana kama timu kwa ajili ya kusolve swala letu, ni vipi tutawakomboa watoto wa mitaani. Ndio. Bwana Samueli, sijui ni wapi umefikia.
Naam. Kwa kweli tumefikia sehemu nzuri sana.
Ndio.
Na nimeongea na vijana wanakusubirini kwa hamu sana. Nilishawaahidi kwamba utaenda utafika. Kwa hiyo nadhani hili swala nimeleta mezani na nashukuru, muhimu tu ni utekelezaji.
Okay, ni nzuri.
Yeah.
Kiukweli nafurahishwa sana na juhudi zenu. Nadhani kila swala mnalifanya kwa moyo. Napenda niwapongeze sana na nafurahishwa. Bwana Idrisa, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la watoto wa mitaani ali maarufu kama machokola. Hilo jina linaniumiza sana nikisikia machokola. Hawakupenda kuwa vile. Lengo la kuitana hapa ni kuona ni vipi tunaweza tukalisolve hili swala. Ya, labda sijui mna mrejesho gani mnaweza mkatupa tujue ni vipi mmefikia wapi.
Kwa upande wetu sisi, yani vijana wetu wako vizuri yani. Maanake tunasubiri nyinyi tu twende tukamalize swala.
Basi naona Andrew, tufike pale kesho.
Ndio. Aha.
Tufike pale kwa wale watoto tufanye nao mazungumzo kidogo. Naona tutayaweka sawa kidogo.
Ya, unajua issue sio kufanya nao mazungumzo.
Ndio.
Kinachohitajika tunavyoenda kuwapa mazungumzo, tunaenda kuwapa kitu kwamba tunaenda kuwafanyia hitimisho ya hayo wanayoyapitia.
Ni kweli kabisa.
Unaelewa eh? Kwamba sisi ni timu. Lengo letu ni hili ni moja na kusudio letu ni moja.
Moja
Kwa hiyo tusimame, sisi tuwe wa mfano, wengine watakuja nyuma. Sisi tuwe waasisi wa tunaoguswa na mambo, sisi tuwe wadau, wengine watatufuata.
Ya.
Naamini kwa sababu tumejadili mengi, tumekutana ofisini, tumekutana nyumbani, lakini kusudio la kukutana hapa ni kuona ni vipi tutawasaidia. Na ona basi kesho tupange appointment, tunawaamini, andaeni muda, andaeni proposal kwamba ya wale tutakutana, tutajadili nini, wao wanaelewa kwamba anajua kesho kuna ujio wa watu fulani.
Hapo mimi naona imekaa sawa. Na kwa sasa hivi, kwa vijana wa sasa hivi, vijana kama hawa Mimi naona ni wachache sana.
Sana.
Kwa kweli mimi niwape pongezi. Inapendeza sana kuwa na vijana kama hawa. Mimi naona kuna haja sana ya kuendelea kuwa nao pamoja kulifikisha sehemu nzuri ili swala tulimalize.
Ya, nafurahika sana na kiukweli nafarijika na napata nguvu kuona nina timu kubwa kama hii inanisapoti, iko lengo njia moja na mimi. Kwa hiyo nadhani hili swala liishie hapa, mkaweke mambo sawa.
Basi sawa mheshimiwa.
Haina shida.
Sisi tunawapongeza sana na tunawatia moyo na tunafanya kitu kwa pamoja. Na nadhani hii itakuwa ni moja kati ya njia ambayo tutaonekana katika jamii.
Ya.
Hatutafuti sifa, ila tunafanya kwa moyo.
Ni kweli.
Basi tuwashukuru sana.
Haina shida.
Basi poa, naona mpo, tutaendelea kuwasiliana.
Ndio.
Sawa sawa.
Basi. Shukrani.
Muwe na siku njema.
Haina shida. Jamani mko poa eh? Naona mmelala sana. Msijali, kama nilivyowaambia jana kwamba nawaletea bosi. Sasa leo ndo nataka kila mmoja atoe shida zake. Sawa jamani? Mjisikie mko na amani. Naona muda fulani alafati wako nikimbia ukajua nikuja na askari, hamna. Kwa hiyo uzuri yupo hapa atajielezea na mambo yenu yatakamilika tu, au vipi jamani? Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Tuache na posho lakini.
Vijana wenzangu, wadogo zangu, wanangu, mmeshindaje na habari ya mchana? Mko vizuri kabisa? Lengo la kuja hapa, nimesikia kilio chenu, nimesikia madukuduku yenu, na hawa watu mnaona mbele yenu, sidhani kama ni wageni kwenye macho yao au macho yenu, walikuwa bega na bega na mimi. Nimeumizwa ama nimesikitishwa juu ya maisha yenu mnayoishi, mazingira yenu, naumizwa sana. Sina uwezo mkubwa sana wa kufanya au wa kuwasaidia wote, ila nitafanya pale ninapopaweza. Na nilitamani leo mngekuja wengi sana katika hiki kikao au mkutano huu wa muda mfupi, lakini naona mmekuja wachache, lakini haina shida. Naona mnaomba mtakapokutana muambie haya ambayo tutayazungumza hapa. Serikali ina lengo kubwa sana na nyinyi. Serikali ina matumaini na nyinyi. Nchi, taifa linawategemea nyinyi. Ila tu ni kwa muda ndoto zenu zimesimama. Naomba niwatoe hofu, msikate tamaa, msihuzunike, msijione nyinyi sio binadamu ama nyinyi sio watoto ama watu mnatakiwa kuishi katika hii dunia. Hii dunia ni ya wote na watu wote tuko sawa. Na lengo la kuja hapa ni kuja kuwatia moyo, na nimefurahika. Nadhani mmeenjoy, mmekula, niliandaa chakula, mmekula, mmekunywa. Lengo langu nitaka tu kwa pamoja tunufaike ama tuifurahie siku ya leo, tupate chakula cha mchana kwa pamoja. Nafikiri mmekunywa au mnasemaje? Pia nafurahi sana. Pia kwa mabinti wadogo wadogo hawa nitajitolea, nitataka mabinti 16 ambao nitawasomesha. Kila kitu kitakuwa juu yangu mimi, pamoja na vijana wadogo wadogo 16 na wahitaji ambao watakuwa vijana 32 nafikiri, si ndio? Nashukuruni sana kwa kuja kunisikiliza na nimependa sana. Asanteni. Labda nikurudishie kijiti bwana Samueli.
Wa majeshi.
Ndio.
Yaani naona huyu anatuzingua. Hawa ni wapigaji. Si nishawaambia mimi kitambo sana na waelewaga.
Mitulinga. Ndugu yangu hata mimi uniamini.
Nilikuwa nakuamini lakini naona
Basi bana, hebu sikiza, haya naongeleka. Ndio maana nimekuja. Mimi nipo pamoja na mimi damu yenu bwana, sasa nikawatupa bwana. Hebu acha bwana. Unasemaje Petro?
Bwana nyi tulieni. Unajua hivi vitu vinaongeleka na vinaisha. So mnakuwa kama hivyo, mnatumia sila kila kitu, ndio maana mambo yanakuwa magumu. Tulieni, mtapata vitu vizuri.
Vijana mpo poa eh? Tajiri akifa hauzi, ndio hivyo.
Kweli nilikuwa na swali kwa bosi hapa, mnamuita si bosi, manager si.
Ya.
Kwa mfano kama mimi amesema kuhusu shule. Mimi siwajui ndugu zangu, yani sina ndugu yoyote, sina baba, sina mama. Na siwajui kwa kifupi. Sawa. Lakini sasa mmesema mnatupeleka shule. Mimi kwa mfano na umri wangu huu, sijui kuandika A wala A wala moja. Nasikiaga tu kwenye maandishi madaftari hapa. Watu wanasema kuna A si nini, sijui hata kusoma. Mimi kama mimi utanimudu vipi sasa niweze kuweza kumiliki, sijui kuanza kwenda darasani, sijui kufanyaje.
Okay.
Sijajua wenzangu hapa. Kwa sababu kila mmoja tumekutana tu, mfumo tu umetukutanisha.
Labda nikutoe hofu kijana kwa swali lako moja zuri sana. Kutokana na utandawazi ama teknolojia kukua, hata wewe pia unaweza kunufaika kwenye hii elimu. Sawa ndugu yangu, kuna elimu za MEMKWA, za watu wazima, especially kwa watoto wadogo ambao wana nafasi na wahitaji sana. Na nyinyi pia, ndio maana nikasema ili swala nitalifanyia kazi kiundani zaidi. Kwa nyinyi umri ulioenda sio kwenda shule, Nitatoa angalau kwa uwezo wangu, nitoe mitaji kidogo kidogo, kila mmoja aweze kunufaika kupitia hili. Sijui mnanielewa? Ya, pia nafikiri tumeelewana na watu wote hivyo tu, yani sina mengi ya kusema kiukweli, nasikitishwa na ninaguswa sana juu ya hili swala. Sipendi kuwaona watoto mkiwa mnazurura, sipendi kuwaona watoto mkiwa mnazagazagana kufanya shughuli ngumu, watoto wadogo mnafanya shughuli zisizowahusu. Naumizwa sana na nasikitishwa. Sitamani ili swala lifikie liwe endelevu, nataka at least liishie hapa. Ndio maana napambania serikalini, napambania kwenye mataasisi, imradi tupate wadau wadhamini waje kuwaangalia na nyinyi kwa jicho la pili. Na nataka niwaambie kwamba hili swala halipo kisiasa, halipo kwa namna gani. Ni mimi tu mtu binafsi nimejitolea, nikisimama na jopo la watu wangu, imradi kuwatetea nyinyi, kuwatengenezea wigo ama kuwatengenezea fensi ambayo itaweka katika mazingira mazuri. Labda Bwana Idrisa unalizungumziaje hili swala?
Hapo mimi naona labda hapo imeshakaa sawa Na kwa vile ambavyo tumefanya mpaka kufikia hapa, naona tayari kila kitu kimekaa sawa. Na sisi tungekuwa hatuna umuhimu na nyinyi wala tusingekusanyika hapa leo. Lakini mpaka tumekusanyika hapa tayari tuna nia nzuri na nyinyi, na mpaka yote tuliyoyafanya na timu nzima hii tuliyokuja nao tupo makini kwa ajili ya swala hilo. Kwa naomba hapo pamekaa sawa jamani. Yote yatatimia tuliyoongea.
Vijana safi. Mama kwa piga mwingi. Hata Blasa naye kwa piga mwingi sasa hivyo. Sasa msijali, mambo mazuri hayataki. Kwa hiyo leo kwa sababu tunapiga chakula cha mchana, leo tena usiku kipo kingine. Au mnasemaje? Bosi yupo na kingine ofisi yake tena tutawaonesha. Sawa jamani? Sasa kutokana na muda ambao unazidi kwenda leo weekend, bosi akatulie, hapo kesho tutajua mambo mengine yanaendelea. Au vipi? Basi poa, sisi tuwaache. Kama nimeambia kama kawaida. Leo usiku tena mambo yale yale.
Watuletee vitu laini, tumechoka kula.
Basi sawa. Sasa tukaenda jamani.
Hapo mpaka nishibe kwanza.
Blaza.
Utawala kama kawaida.
Ushaanza.
Michulinga
Utawala kama kawaida. Unanielewa? Mimi siwaelewishi wala nini. Kwa hapo nishibe ndio nyinyi mle.
Kwa hiyo utaalamu sasa
Hamna wewe. Utaona mtalala wapi leo?